Fi surati Al-Araf, katika surati Al-Araf Allah anasema wa auhaina ila Musa, na tumefunua wahi ila Musa, kufunua wahi kwa mtume Musa, an alqi asak, kwamba Musa we tupa chini hiyo fimbo yako. Baada ya vita, mapambano yaliyokuwa maarufu baina ya mtume Musa na mfalme muovu Firaun laanatullah, mpaka ikafikia pahala sasa hali watu waingie uwanjani baina ya Musa na nani? Mfalme muovu Firaun. Mfalme muovu akakusanya wachawi wengi kila sehemu, katika kila mji, wale wataalamu, wale magwenye, wale magwiji wakakusanywa katika kutoka kila mji, Makunduchi, Nungwi, kati kati na kati hapo na pahala pengine, mangwengo ya sehemu ile. Kwa hiyo baada ya hapo Firauni na wachawi wake wakatengeneza hila, kuwatengenezea watu hila na kuyaroga macho yao watu wale, wakaona kwamba hali imekuwa nini, imekuwa ngumu uwanjani pale, pakawa pametapakaa vijoka. Ndio Allah anasema wa auhaina, na tukafunua wahi wakati huo, ila Musa, kumfunulia wahi nani? Musa. Hakuwa akijua nini la kufanya Mtume Musa, lakini Allah anasema akapeleka nini? Ufunuo maalumu kwenye moyo wa Musa. Ufunuo gani? An alqi aswaka, ya kwamba wewe Musa tupa chini hiyo fimbo yako. Tahmaki, baada ya kuitupa fimbo ile, faidha hiya tahmaki, fimbo ile imekuwa nini? Talqafu ma yafikun, talqaf, fimbo ile nayo ikageuka kuwa nyoka, ikatalkaf ma yafikun, ikavimeza vile walivyovifanya wachawi wa Firauni. Matokeo yake hapo, fawaqa alhaqu, hapo sasa ndiyo ikajichomoza haki, wa batala ma, na yakabatilika yale ambayo kanu yaamalun, waliokuwa wakiyafanya yale wachawi. Fawaqa alhaqu, hapo sasa haki ikatokezea, wa batala ma kanu yaamalun, na yakabatilika yote yale ambayo walikuwa wakiyafanya wachawi wa Firaun. Matokeo yake faghalibu huna, tukashinda wakati huo. Faghalibu huna lika, ushindi sasa ukawa wakati huo lika, waanqalabu, wakageuka wachawi hali ya kuwa swaghirin, wamekuwa ni wadhalilifu kupita kiasi. Aya hizo zitasomwa kusomewa mtu ambaye aliyefanyiwa uchawi. Aya nambari 117 mpaka aya nambari 119. Vile vile wa fi surati Yunus, na katika surati Yunus, yaqulu subhanahu, anasema utakasifuni wake, waqala Firaun, na akasema Firaun, ituni, nileteeni, bikulli sahirin alimu, nileteeni kila mchawi aliyekuwa mjuzi, wale mabingwa wao ndio nikusanyieni mniletee. Waqala Firaun, na akasema Firaun, ituni, nileteeni, bikulli sahirin alimin, kila mchawi aliyekuwa mjuzi. Falamma, basi pale ambapo jaa saharatu, walipokuja wachawi wale na wakafanya hila zao, qala lahum Musa, alisema kuambia wao Mtume Musa, alqu, basi tupeni, ma antum mulqu, vile ambavyo mulquna, mlivyokuwa mnataka kuvitupa. Yani kwa maana fanyeni hayo ambayo nyinyi mlitaka kuyafanya. Falamma, basi pale ambapo jaa sahratu, walipokuja wachawi, qala lahum, alisema kuambia wao Musa, Mtume Musa, alqu, Fanyeni ma vile ambavyo antum, nyinyi, mulqun, mlivyokuwa mnakusudia kuvifanya katika uchawi wenu. Kwa hiyo wachawi wa Firauni wakafanya yale ambayo walikuwa wamekusudia kuyafanya. Ndio Allah anasema falamma, basi pale ambapo alqaw, walipotupa uchawi wao, wachawi wa nani? Wa Firaun. Qala Musa, akasema Mtume Musa, ma jitum bihi sira, hakuna mlichokuja nacho isipokuwa ni nini? Ni uchawi tu. Ma jitum bi sira, hamna mlichokuja nacho isipokuwa ni uchawi tu. Ninachokwambieni, inna Allaha sayubtilu, hakika Allah jalla wala sayubtiluhu, ye Allah ni wenye kuubatilisha uchawi huu. Inna Allaha, kaya Allah, sayubtiluhu, ataubatilisha uchawi huu. Inna Allaha, haka ya Allah jalla wala, kwake yeye, la yuslihu, hatengenezi zikafanikiwa ama yakafanyikiwa nini? Amalan mufsidin, matendo ya watu wenye kufanya ufisadi. Inna Allah, ya Allah jalla wala, hatengenezi daima dawama nini? Hatengenezi amalan mufsidin, yale matendo ya wenye kufanya ufisadi. Leo wenye kutenda ufisadi wanafanikiwa kwa sababu Waislamu wenyewe kwa hakika tuko mbali mno na haya ambayo tunaelekezwa na nani? Na mashekhe. Yani katika kitu ambacho Waislamu tuna msiba mkubwa, kuwa mbali na majlisi za dini. Kila jambo ambalo Waislamu walitakiwa walielewe kwao wao iwe ni nini? Ilmul hal. Kuna kitu kinaitwa ilmul hal, hawana Waislamu. Kwa nini hawana? Kwa sababu wamejitenga mbali na vikao vya nani? Vikao vya na wazuoni. Kwa hiyo matokeo yake sasa hali imekuwa ngumu kwa wao. Wachawi wanapofanya uchawi wao mara nyingi wanafanikiwa. Kwa nini wanafanikiwa? Kwa sababu Waislamu wenyewe wako mbali na ibada yao, wako mbali na mafunzo ya mtume wao Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume Musa anahakikisha, anasema inna Allaha, kaya Allah, la yuslihu, hatengenezi, hajali kupata nini? Amalan mufsidin, matendo ya wenye kufanya ufisadi. Hapo tena huyuhiqa Allahu alhaqa, na huihakikisha Allah ile haki, bikalimatihi, kwa neno lake la nini? Kun fayakun walau kariha almujrimun, hata kama watachukia wale watu waliokuwa nani? Waovu. Wayuhiqu Allah alhaqa, kwa hiyo hapo huipatisha Allah haki ikasimama ikawepo juu, bikalimatihi, kwa neno lake Allah la kun fayakun walau kariha almujrimun, hata kama watachukia watu waliokuwa nani? Waliokuwa waovu. Aya hizo mbili ambazo zinapatikana katika Suratu Yunus aya nambari 79 mpaka aya nambari 82.